Karibu Tuzo Online.
Ni siku ya kwanza ya juma kwa Wakristo wote duniani. Ni tarehe mosi, siku ya kwanza kabisa ya mwezi Oktoba kwa mwaka 2023. Nyuma yangu ni mashabiki wa Simba wakiwa wanaelekea ndani ya dimba la Azam Complex, au ngurumapo mnyama mkali kabisa wa mwituni, mfalme wa mwituni, basi ujue kuna jambo. Ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama anatafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi dhidi ya Power Dynamo kutoka Zambia. Tayari tupo hapa kujuza kile ambacho kinatokea. Tuzo Online tunakupa kile ambacho unastahili. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami. Karibu sana, enjoy. Mnyama anaenda kufanya yake, atafanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi kama ambavyo amefanya Mwananchi hapo jana, ama itakuwa vinginevyo? Yote tutashuhudia majira ya saa 10 kamili, mchezo utakuwa ukianza rasmi. Na mashabiki wa Simba hao wakiwa wanaelekea ndani ya uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa hii leo, Simba dhidi ya Power Dynamo, baada ya wananchi hapo jana wao kujihakikishia kwenda kwenye hatua ya makundi ambayo walikuwa hawajashiriki kwa takriban miaka 25 hivi. Jana wakafanikiwa. Leo mnyama yeye anasema makundi ni hatua ambazo tayari amezizoea na amekuwa akifika mara kwa mara. Je, leo atafanikiwa kwenda kwenye hatua hiyo ambayo yeye anadai ameizoea, hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika? Tupo hapa kwa ajili ya kukupa update zote za kile ambacho kitakuwa kinatokea, lakini hii ni foleni ambayo inaelekea hapa katika uwanja wa Chamazi. Unatazama mashabiki hao wakiwa wanaendelea kuja kwa wingi kweli kweli kuelekea ndani ya uwanja wa Azam Complex. Mageti yamekwisha funguliwa mapema na mashabiki wanaendelea kuingia kwenye uwanja kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa hii leo. Unaona hao wanakwambia tayari mnyama amekwisha ingia hatua ya makundi. Haya ni maneno ya nje ya uwanja. Je, ni kweli amekwisha ingia kwenye hatua ya makundi? Ukweli utakwenda kupatikana ndani ya dakika 90 ndani ya uwanja. Ni mnyama dhidi ya Power Dynamo. Matokeo ya awali, mnyama ana mabao mawili, lakini pia Power Dynamo ana mabao mawili. Ni matokeo ambayo yanamfeva mnyama kwa maana ya kama atafanikiwa kulinda ibaki hivyo hivyo, wakatoka suluhu ya 0-0 ama wakatoka bao 1-1, wanaweza wakaelekea kwenye hatua ya makundi. Lakini kama matokeo yatakuwa kwa zaidi ya sare ya mabao mawili matatu, basi ni matokeo ambayo yatakuwa yanahatarisha mnyama kwenda kwenye hatua ya makundi. Je, atafanikiwa kuelekea kwenye hatua ya makundi ambayo amekuwa akishiriki mara kwa mara? Mashabiki tayari wamekwisha fika, wapo tayari kwa ajili ya kushuhudia mnyama akiwa anafanya yake ndani ya dakika 90. Nje ya uwanja wao wanataka kuhakikisha kwamba sapoti yao inawapa nguvu wachezaji waweze kuipambania timu. Kuishia nje ya kutofika makundi, wao wanasema wana wachezaji ambao hadhi yao sio kufika kuishia hatua hizi za awali, ni lazima wafike kwenye hatua ya makundi. Je, yaliyomo yamo kwa namna ambavyo uliwatazama Power Dynamo kule Zambia, kwa namna ambavyo ulimtazama mnyama kule Zambia, ana nafasi ya kwenda kwenye hatua ya makundi, lakini mpaka hivi sasa tayari miamba 11, na upande huu huko unaona pia kosta hiyo ya mashabiki ikiwa inawasili hapa uwanjani, mashabiki ambao wao wameamua kuwa na usafiri wao ikiwaingiza kabisa ndani ya uwanja. Na nilikuwa nakujuza kwamba tayari miamba 11 imefanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi mpaka hivi sasa, wengine ndio wanaendelea hii leo. Al Ahly tayari katangulia, Yanga tayari katangulia, TP Mazembe Englebert tayari katangulia. Na kitu ambacho Kinastaajabisha kwelikweli. Kwenye kundi C ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita ambao walikuwepo Mnyama, Vipers, Horoya. Mpaka hivi sasa Raja yeye hakushiriki kabisa. Vipers ametolewa, Horoya hawezi pia, sio sehemu ya timu ambazo zitashiriki makundi. Kwa hiyo ni mnyama pekee ndiye ambaye pengine tunaweza tukashuhudia anaenda kwenye hatua ya makundi kutoka kundi C. Je, mnyama atafanya hivyo? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Endelea kuenjoy na tupo hapa kukupa update zote. Kaa karibu yetu tu, usitoke kwenye YouTube channel yetu. Huyu anaonyesha kwamba pengine mabao matatu mnyama anaweza akashinda siku ya hii leo. Ni vibe la mashabiki wa Simba ambao wamekwisha fika hapa, na huu ni wimbo ambao watauimba rasmi kabisa siku ya hii leo. Usikilize kidogo hapa namna ambavyo wakiwa wanaendelea kuimba na kigoma hicho cha Simba. Ni vibe kubwa kweli kweli la mashabiki wa Simba hao, kama ambavyo unaendelea kushuhudia kile ambacho anakifanya. Unaona anabadilisha sasa, wanaenda na staili nyingine. Mtaalamu huyo wa Kinubi akiwa anaanzisha milio mbalimbali ya wanasimba, na wao wanajibu kwa staili tofauti tofauti za kucheza. Endelea kuenjoy kigoma hichi cha mashabiki wa Simba.